Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Wachina wanne wamefikishwa mahakama ya wilaya mjini Dodoma wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ikiwemo kukutwa na magamba 262 ya kakakuona, kucha za simba na jino moja yenye thamani ya shilingi milioni 37. Washtakiwa hao wanakabiliwa na kesi ya mashtaka sita,ambapo kila mmoja ameshtakiwa kulingana na kosa alilokutwa nalo. Kwa mujibu wa hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya Dodoma, James Karayemaha, alisema wachina hao wamefikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza, ambapo kesi yao itatajwa kwa mara nyingine tena Septemba 29. Kwa mujibu wa hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Dodoma, James Karayemaha, alisema wachina hao wamefikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza, ambapo kesi yao itatajwa tena kwa mara nyingine Septemba 29. Kwa upande wa mawakili wa washtakiwa Agustino Mbonea na Robert Wilson walisema wanasubiri tarehe ya kutajwa tena kwa shauri hiyo. Wachina hao wamerudishwa mahabusu kwa kuwa kosa lao hilo la uhujumu uchumi halina dhamana.